Maurembo mengine ambayo havilinganiani na umri wa mtoto alivyo, basi na hili ifike mahali hata serikali ikaangalia namna hii.
Yaani natamani kila Mtanzania anayefanya shughuli yoyote awe balozi wa ajenda hii.
Kumekuwapo na juhudi kubwa na msukumo kutoka jumuiya za kimataifa na kitaifa katika kuhakikisha dunia na mazingira yake yanakuwa sehemu salama kwa ustawi na maendeleo ya mtoto. Serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imefanya kazi nzuri ya kufaa kupongezwa katika kuhakikisha matukio au vitendo vya kikatili dhidi ya watoto vinatokomezwa. Licha ya mafanikio makubwa waliokwisha yapata, leo katika makala hii tutaangazia kwa ufupi ni kwa namna gani urembo kwa watoto unavyoweza geuka na kuwa ukatili. Kwa msaada wa KCLtv, the Online Chanel, niliyokuandalia makala hii ni mimi Rehema Shayo, mwalimu na mwanaharakati wa haki za watoto kutoka Morogoro. Karibu. Kwanza tujikumbushe, mtoto ni nani? Mtoto ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Tafsiri hii inatokana na mkataba wa kimataifa wa haki za mtoto, mkataba wa Afrika kuhusu ustawi na haki za mtoto, sera ya maendeleo ya mtoto na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Katika umri huu mtoto anahitaji malezi bora ili aweze kuishi vizuri, kushirikishwa, kulindwa na kuendelezwa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye ya utu uzima. Katika pitapita zangu nilifika katikati ya viunga vya mji wa Morogoro kutana na watoa huduma za urembo, wazazi na jamii kwa ujumla. Lengo ikiwa ni kutaka kusikia kutoka kwao wanafahamu iwapo urembo kwa watoto unaweza kugeuka na kuwa ukatili.
Kwa jina naitwa Willis Brian Sagatwa almaarufu kama Binti Masai. Najishughulisha na mambo ya urembo na ofisi yangu ipo hapa Mji Mpya karibia na stendi ya Kaloleni. Saluni kwangu hapa tunatoa huduma mbalimbali za urembo. Upande wa watoto, watoto ni wateja wetu sana tu, lakini wanakuwa chini ya wazazi wao. Wazazi wao wanapenda watoto wao wapendeze, wao na muonekano mzuri. Changamoto wanazozipata ni kubwa sana, kama vile mtoto unamsuka na anaumia kichwa, muda mwingine hataki hata kushikwa, muda mwingine mtoto paka anaichukia saluni, anajua pale anaenda kudhurika. Wanapata madhara makubwa sana, lakini kama tunavyojua mtoto hawezi kuvumilia. Misuko ile wakubwa, watu wazima tunaweza tukavumilia japokuwa tunaumia pia, lakini mtoto anashindwa kuvumilia. Na unakuta muda mwingine mzazi anapomleta mtoto saluni anakuwa amependekezwa na chaguo lake kwamba anataka mtoto msuke mtindo fulani ambao unakuwa nina muumiza sana mtoto. Wakati mwingine unajaribu kumwelekeza mzazi kwamba hii kitu sio nzuri, bora afanyiwe staili hii ya nywele, lakini mzazi analazimisha mtoto afanyiwe staili hiyo anayotaka yeye, ambayo ina madhara sana kwa mtoto, na yeye unagundua hilo.
Kama tulivyosikia kutoka kwa mtoa huduma Binti Masai, huyu hapa ni Bijalia Saburi. Yeye ni mama, ni mdau mkubwa wa urembo. Je, mtazamo wake ni upi kuhusiana na swala la urembo kwa watoto?
Mimi ni mama, ni mzazi. Binafsi kama mama, ninapenda sana urembo. Urembo ni sehemu ya maisha yangu. Kuhusu madhara, haina shida sana, ama maumivu tunayopitia kwenye urembo bado kwetu sio tatizo, kwa vile tunapenda urembo. Kwa mfano, unaweza ukabandika kope. Kope unapobandika utakuta mwingine bado sio mjuzi sana, macho yakawa yanauma, gundi zile zinashika macho, muda mwingine unakuwa kama kipofu. Lakini sisi hatujali, au mimi binafsi sijali, kwa sababu tayari nishati ya nia, nataka kupendeza. Kwa hiyo hiyo hainipi shida. Muda mwingine tunasuka, utakuta unasuka nywele inauma, uso unavutika hatari, inabidi unaagiza panado, unameza, kesho unaamka kama kawaida, maisha yanaendelea. Kuna muda tunabandika kucha, Utakuta mpaka kucha yako yenyewe halisi inabanduka kutokana na ile kucha uliobandika. Lakini ndio hivyo, utameza amoxicillin siku mbili tatu, tuko vizuri, maisha yanaendelea, na kesho nitampeleka mwanangu naye anabandika. Kwa hiyo sisi kwenye swala la urembo huwa hatujali maumivu. Naangalia tu ni kitu kinachowezekana, it's okay, maisha yanaendelea.
Kwa ujumla, watoto wana haki za kiupekee kwa sababu hali ya utegemezi vinaweza vikawafanya wadhulumiwe haki zao za msingi.
Kwa majina naitwa Gabriel Peter Katema, nimeoa na watoto na pia na familia. Kuhusu haya masuala ya utandawazi yaliyoingia yamekuwa na changamoto kubwa sana, haswa hili swala la urembo kwa watoto. Kwa kweli ni haki ya mtu kujiremba, lakini kwa upande wa watoto naona kama sio sawa. Kubwa zaidi linaloweza likamuumiza sana mtoto ni haya madhara ya kisaikolojia, kwa sababu unapomremba ukamweka maurembo hayo, akipita mtaani watamwambia umependeza, mzuri. Kwa hiyo yeye saikolojia yake atajua kabisa kwamba hili nipendeza, lazima nijipake hayo madude, lazima nijipodoe, kitu ambacho si sahihi. Na hata tukiangalia huko mbele unapoanza, kama akishaanza kujipodoa sasa hivi akijua kwamba nikipodolewa nakuwa mzuri, nasifiwa, unategemea nini sasa? Kizazi gani cha baadaye kilichopo? Ndo haya ambayo tunategemea akipita mimba zitaongezeka mtaani, watoto watakuwa hawana maadili, watoto tu watakuwa wanavaa ovyo, watoto watakuwa yani. Alafu kingine ni hata sio watoto wa kike peke yao, hata watoto wa kiume. Unamchukua mtoto sijui anapelekwa kufanya photoshoot. Photoshoot mtoto wa kiume apodolewe podolewe, sijui mumtoboe masikio. Yote sio halali haya. Lakini tunachofanya hiki ndicho ambacho tunazalisha jamii ambayo Tanzania ambayo haina maadili na ina mmomonyoko wa maadili kwa kiasi kikubwa sana. Ndio mazao ya mashoga, malaya, watu wanaojiuza, ndio tunaanzia huku. Siku zote nyumba ni foundation. Tukianza vibaya tutamaliza vibaya. Kwa hiyo serikali naiomba na naishauri waangalie upande huu wa pili. Watoto walindwe tukiwa tuko nao chini. Tukiruhusu hii mambo ndio ambayo tunakuja kuwa na jamii ambayo haieleweki. Niseme tu kwamba urembo kwa watoto wadogo ni ukatili kwa watoto, na hili ni chaka ambalo tukisema tuendelee kulifuga lazima lije kutuzalishia jamii ambayo haina maadili ya Utanzania. Asanteni sana.
Safari hii ni moja kwa moja hadi kwa watoa huduma za msaada wa kisheria ngazi ya jamii, yaani paralegal. Lengo ni kutaka kujua nini maoni yao au upi mtazamo wao kuhusiana na namna ambavyo urembo kwa watoto unaweza kugeuka na kuwa ukatili. Twende.
Kidumla Saidi Kidumla, nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwembeni ndani ya kata ya Chamwino. Takriban kwa muda wa miaka 20 nimeitumikia serikali. Kwa sasa niko katika kitengo cha msaada wa kisheria Paralegal Morogoro, kwa sababu ninajua ukatili ni nini. Nakiri kwamba urembo kwa watoto ni ukatili. Nasema ukatili kwa sababu upo urembo mwingine unaingia katika ukatili wa kimwili. Naona tu kwamba swala hili la mama wao kama wao watu wazima wanatengeneza yale kwa manufaa yao na kwa uhalisia wao wanataka nini. Lakini niseme kwa watoto hili liangaliwe na serikali ifike mahali na lenyewe ione hivyo, ili tufike mahali ionekane kwamba mtoto aishi kama vile, lakini asipate mabadiliko Kutokana na haya, kwa sababu bado mtoto atajiangalia yeye, akijiangalia yeye mwenyewe na wenzake ataona yuko tofauti sana na wenzie. Je, hii mimi naona kwamba hapana, ifike mahali hata serikali iingilie kati kwenye haya maurembo mengine ambayo yanaturudisha kwenye vitu ambavyo haviko sawasawa na havilinganiani na umri wa mtoto alivyo, na atengenezwe afatie kama mama yake. Mimi nasema tu kwamba kwa hii naiomba pia serikali ifike mahali itusaidie kwenye hilo, kwa sababu hii pia inaendeleza wazazi wengine wa mama kuwaharibu watoto wao. Kwa sababu tuchukulie kwa mfano, mtu kakamata kitu cha moto kamchoma mtoto wake, tunaita nini hili? Ukatili dhidi ya watoto. Je, sasa haya mengine yanayofanyika yakampa madhara mtoto baadaye, tukae tuyatazame. Tukiyatazama baadaye mtoto anabadilika. Ukiangalia na ukitia kwa nguvu kwa mwangalio, kama tunazuia kwenye hii, basi na hili ifike mahali hata serikali iangalie.
Madhara ya kisaikolojia yatokanayo na mtoto kushirikishwa urembo yanaenda mbali sana, ikiwa ni pamoja na ongezeko la makundi ya watu wasiojikubali kimaumbile katika jamii zetu. Miongoni mwao ndio wale ambao leo hufanya upasuaji wa plastic, yaani plastic surgery, ili kubadili muonekano wa maumbile yao ya asili, pamoja na wale wanaobadili jinsia zao. Hizo ni miongoni mwa athari zitokanazo na matumizi ya urembo wenye madhara tangu utotoni. Achilia mbali madhara yatokanayo na kubandika kucha, kope na viini katika macho. Katika dhana ya ulimbwende na urembo kumekuwa kuna tofauti kubwa ukilinganisha na zama za mabibi zetu na kizazi cha sasa. Kwa kiasi kikubwa mabibi zetu walifanya urembo wa asili, salama, tena wenye stara kubwa. Mpaka hapa kwa sehemu, makala hii itakuwa imekudokeza kwa ufupi sana ni kwa namna gani urembo kwa watoto unavyogeuka na kuwa janga la ukatili. Nitoe mwito kwa serikali, waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, kulitazama janga hili kwa jicho la upekee sana, kwa namna ambavyo urembo kwa watoto unageuka na kuwa ukatili. Kwa niaba ya timu nzima ya KCLtv, the Online Chanel, niliyekuandalia makala hii ni mimi Rehema Shayo, mwalimu na mwanaharakati wa haki za watoto kutoka Morogoro. Mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala zijazo. Mpendwa mtazamaji, waweza shiriki pamoja nasi kwa kupitia mada hii, ni kwa namna gani urembo kwa watoto unaweza geuka na kuwa ukatili, kwa kuacha comment yako chini ya video hii ukishare nasi mtazamo wako, maoni yako na pengine kile ulichokishuhudia. Maoni yako ni muhimu kwa mustakabali mpana wa taifa hili na maslahi ya mtoto. Nikukaribishe na nikuage. Bye bye.